Linaloongozwa na kiongozi ambaye ni nani? Kondoo. Ila anaogopa jeshi la kondoo linaloongozwa na kiongozi ambaye ni nani? Okay, sasa ipo hivi sasa. Nimeona watu wana downline wazuri sana ambao ni masimba. Downline ambao wana morali. Nikisema downline maana yake ni mtu yule mjoli kwenye biashara, ana morali, ana skills, yupo fresh, lakini kwa sababu amekutana na kiongozi ambaye ni kondoo, huyu mtu hawezi kuperform vizuri. Okay? Na ukiwa mtu ambaye mbaya, huvutii, hauna confidence, hauna skills, alafu ukakutana na kiongozi ambaye ni simba, utakuwa mzuri siku zote. Okay, sasa na kuna jamaa mwingine ambaye yeye biashara yake kubwa ilikuwa ni kwenda kununua makampuni ambayo yamekufa. Yaani makampuni ambayo yanaelekea kufa yani. Wanayanunua, wakishayanunua wanayarekebisha, yanakuja kuwa mazuri tena. Sasa aliulizwa akasema kwamba hebu niambie mambo mawili ambayo unayafanya unapokuwa unachukua ya makampuni, kwa sababu una historia nzuri sana ya kufanya makampuni mengi yafanikiwe. Sio? Sasa unafanyaje? Anachukua kampuni ambayo imekufa afu unaifanya inakuwa nzuri. Akasema mambo mawili. Jambo la kwanza, wale wafanyakazi wote katika ile kampuni tunawachukua tunawatrain upya. Jambo la pili, tunafukuza viongozi wote kwenye ile kampuni. Okay? Tunafukuza viongozi wote. Maana yake kwamba kiongozi anaathiri watu wake, anaathiri morali yao. Sasa nataka nikupe quote ya kwanza ambayo unatakiwa uiandike. Kiandike hichi. Watu hawaachi BF Suma, ila watu wanaacha kwa kiongozi ambaye havutii. Watu hawaachi BF Suma. Yaani watu hawaachi BF Suma yani. Wanaondoka kwenye organization ya kiongozi ambaye havutiwi nao. Kiongozi mchovu, kiongozi dhaifu. Kwa hiyo sidhani kwamba watu wanaacha hii biashara. Watu huwa hawaachagi hii biashara, ila wanaacha, wana quit kwa watu, kwa sababu kwanza wao watu hawakujiunga BF Suma. Walijiunga kwa mtu fulani ambaye ndio aliwashawishi kuhusu BF Suma.